Bila shaka umekuwa na siku njema kabisa, nasi humo ndani tuko salama na tunakukaribisha sana katika jambo la leo la Septemba 4 mwaka 2025. Langu jina ni Esther Chilato.
Mimi ni Mina Yusuf. Fuatilia jambo la leo kupitia kwenye website yetu www.jambofm.co.tz. Kote huko utatufuatilia vizuri, Jambo FM TZ kwenye YouTube, ukitufuatilia pia utatupata vyema, na Jambo FM TZ kwenye Instagram na mitandao mingine yote ya kijamii tunapatikana hivyo. Karibu.
Na jambo la leo linaanzia Katavi ambapo tunaelezwa changamoto ya watoto wanaoishi katika mazingira magumu ama wanaoshinda mitaani bila sababu maalum, na baadhi yao kujihusisha na shughuli ya biashara ndogo ndogo imeibua sintofahamu kubwa kwa jamii ya halmashauri ya wilaya ya Mpanda mkoa wa Katavi. Kwa namna gani? Mwenzetu Daniel Gahu anaeleza zaidi.
Serikali tusaidie kabisa, tusaidie hawa watoto ambao wanazagaazagaa mtaani, ikiwezekana wakamatwe wapelekwe shule.
Kulingana na utafiti uliofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo mwaka 2020-2021 ulibaini kuna watoto wa mtaani 4383, idadi ambayo ilionyesha idadi ya watoto wa mtaani kupungua kwa kiasi kikubwa ukilinganisha na utafiti uliofanywa mwaka 2017-2018 ambao ulionyesha idadi ya jumla ya watoto wa mtaani 6393. Katika hali ya kushangaza na kustajabisha, katika halmashauri ya wilaya ya Mpanda hapa mkoani Katavi, idadi ya watoto wanaozuura mitaani ni kubwa mno, huku baadhi ya watoto hao wakijihusisha na shughuli za biashara ndogondogo za kutembeza mitaani, ili hali kwa umri wao ni muda wa watoto hao kuwa mashuleni kupata haki yao ya msingi ya elimu. Jambo hili limefanya Mike ya Jambo Media kuzungumza na baadhi ya wazazi na walezi ili kuangazia mitazamo yao.
Ili tatizo la watoto kuzagaa mitaani ni changamoto sana. Kwa mfano moja ni watoto ambao wangetakiwa wawe shuleni, unakuta wanazagaazagaa mitaani. Kwa mfano kama sisi ni wazazi hatuna raha kabisa. Ukiacha kachombo hapo wanapitia wanaenda kuuza chuma chakavu, kwanza hawana kazi kabisa.
Mtoto anaiba, anachapwa fimbo kwa ajili ya wazazi wao kuthamini biashara. Saa 12 mzazi anaondoka, anamwacha mtoto ndani kalala, anamwambia kwamba nguo za shule utajiandaa mwenyewe uende shule, huku nyuma ajui mtoto yanayomkuta. Mtoto anatandikwa fimbo, mtoto anakanywa kama na wale wazazi ambao wenyewe wanajua na wenyewe uchungu wa watoto, kwa nini watoto wazagae mtaani. Lakini mtoto atafikia hatua ndani ataingia atalala, mama utamrudi, utamkuta mtoto amelala, utamuuliza shida nini, atasema shida ni shuleni nimepigwa na wanafunzi, kumbe hujui shida ni nini. Mtoto ana njaa, unakuwa umemwachaniza kwa ajili ya kuthamini hela. Hela hazina mwisho, wanawake wenzangu, tuthamini watoto.
Kutokana na ongezeko la watoto hao wa mitaani hapa manispaa ya Mpanda, pia baadhi ya wazazi wamebainisha kuwa hali ya usalama wa mali zao katika maeneo wanayofanyia biashara imekuwa ni tete kutokana na udokozi wa watoto hao.
Mtoto mdogo mpaka sasa yuko mtaani ya usiku. Mtoto wa miaka 5 sasa hivi anacheza puru, anacheza mambo mengi kadha wa kadha. Wakati huyo mtoto wa miaka 5 anaweza kukontrolewa na mzazi. Tuweze kushikana bega kwa bega, wazazi na watoto, kuondoa watoto wa mitaani. Imekuwa kero kwetu, kama hususani kama soko la matunda, siku ya gari, mikoba ya hela tunaibiwa. Tunaombeni wazazi kwa kweli.
Nicodemus Luhele ni mkurugenzi na mwanaharakati wa shirika linaloangazia kuwalinda na kutokomeza wimbi la uwepo watoto wa mtaani mkoani hapa.
Pamoja na kwamba tumekuwa tukifanya kazi kubwa kushirikiana na serikali, lakini kumekuwa na ongezeko la watoto wengi mtaani na ambalo kwa asilimia kubwa limekuwa likihusishwa na shughuli za kiuchumi za wazazi na wengine hata kutelekezwa. Sasa hapa kwenye shughuli za kiuchumi za wazazi, ukizingatia mkoa wetu wa Katavi ni mkoa ambao watu wanafanya shughuli za kilimo. Sasa kwa sababu wanafanya shughuli za kilimo, inapofika majira ya karibia na muda wa kilimo, wazazi wanaelekea mashambani, wanatelekeza watoto, wanaacha watoto wajilee wao wakiwa wanaandaa mashamba, na wao watoto wanashindwa kwenda shule. Badala yake watoto wanageuka kuwa wafanyabiashara wa miwa, wafanyabiashara wa biashara ndogo ndogo ikiwemo mchicha, wanazungusha mtaani, hali ambayo inawanyima wao fursa kwanza ya kupata muda wa kujifunza, lakini pili kupata malezi na ule ulinzi kutoka kwa wazazi. Kitu ambacho sio kizuri na ni taratibu ambayo wazazi wanatakiwa kujua kwamba mzazi ana wajibu wa kulinda na kuhakikisha mtoto anapata haki zake zote za msingi. Kwa hiyo hawa watoto kwa kipindi ambacho wazazi wanakuwa hawapo, wanakosa mahitaji yale ya msingi, watakosa mavazi, watakosa ulinzi, watakosa chakula. Wanapozunguka mtaani wanakutana pia na changamoto zingine mbali tu na hizi za kiuchumi ambazo ni za kujikimu wao, ambazo kwenye lugha ya miradi watu wanasema wale ni kama young mothers, yani ni mtoto mkubwa anazungusha biashara mtaani ili aweze kuwalea Wadogo zake wengine, kitu ambacho kinatengeneza uhatari kwanza kwake yeye na kuzungusha mtaani, na hasa ni watoto wake. Na hii imekuwa ikichangia ongezeko la mimba za utotoni, hasa kwa mazingira haya ambayo tunatoka. Watoto wa kike wanazunguka, wanakuta vijana wa gereji, wanakuta vijana wengine wa bodaboda, wanakuta vijana wa shughuli tofauti tofauti, na wanaume wengine ambao pia hawazingatii misingi ya malezi ya watoto, wanajikuta wanaingia kwenye vishawishi mbalimbali. Ukizingatia mtu anatembeza machungwa kuanzia asubuhi mpaka mchana, hujui amekula hajala. Kwa anaposhawishiwa kwa shilingi 5,000 kwake ni hela nyingi, inaweza kampelekea yeye kuingia kwenye vitendo visivyoendana na umri wake, na hasa wanafanyiwa ukatili wa kingono. Kwa hiyo mzazi lazima afahamu wajibu wake, lakini wajibu huo uhakikishe unalinda haki za mtoto.
Kulingana na utafiti uliofanywa na shirika hilo la Tosovic mkoani hapa, limebaini maeneo ya kata ya Shanwe pamoja na Nsemlwa zote za manispaa ya Mpanda kuwa ni vinara wa uwepo wa watoto wengi zaidi wanaozagaa mitaani, ili hali ni umri wao sahihi wa wao kuwepo shuleni kupata haki yao ya msingi ya elimu. Daniel Gahu, Jambo FM, Katavi.
Haya, mambo yako hivyo. Ila jukumu la kuhakikisha hili linatoweka kabisa ni la jamii pia.
Kabisa.
Kwa ujumla, tusiwachie tu wazazi ama walezi, ni jamii kwa ujumla.
Unatakiwa kuwa kitu kimoja. Tulipeleke jambo la leo Simiyu, pamoja na jitihada mbalimbali za serikali za kuokoa mazingira kupitia matumizi ya nishati safi ya kupikia. Nchini inaelezwa kuwa bado kuna wimbi kubwa la matumizi ya nishati chafu, sababu ikitajwa kuwa ni dhana ya chakula kutokuwa na ladha pindi kinapopikwa na nishati ya gesi, ikiwa ni miongoni mwa nishati safi ambayo inashauriwa kutumika pamoja na gharama ya nishati hiyo. Sada Almasi kutoka Simiyu ameangazia hilo na kuja na taarifa ifuatayo.
Mei 2024, Rais wa nchi Samia Suluhu Hassan kupitia sera ya nishati safi kuliifanya Tanzania kung'ara ulimwenguni na rais wa nchi kutambulika kama championi wa mazingira, sera ambayo ilimfanya kushiriki katika mkutano mkuu wa nchi zilizoendelea G20 huko Brazil, japokuwa sisi ni nchi inayoendelea. Dhamira ya sera hii ni kumlinda Mtanzania dhidi ya mabadiliko ya tabia ya nchi kwa kumtoa katika matumizi ya nishati chafu kumleta katika nishati safi, huku malengo zaidi yakiwa kufikia mwaka 2034 asilimia 80 ya Watanzania wawe watumiaji wa nishati safi, na hivyo serikali ikaungana na wadau mbalimbali kusambaza gesi kwa bei ya ruzuku nchi nzima, ambapo mitungi zaidi ya 2000 ikatolewa kwa wakazi wa mji wa Bariadi. Na hapa Monica Kalole, kaimu afisa maliasili na uhifadhi wa mazingira halmashauri ya mji wa Bariadi, anafafanua.
Tunapokata mti tunapunguza idadi ya miti ambayo inaweza ikafyonza ile hewa ukaa. Kwa matokeo yake sasa ndio tunapata changamoto hizi za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo mbali na gharama, kuna athari zingine ambazo mtu anaweza asizione, lakini zinatupata sasa.
Gesi zikatolewa tena kwa bei ya ruzuku, umiliki ukaongezeka kwa Watanzania, japo umiliki wa wengi haulingani na matumizi. Shida iko wapi?
Mimi situmii gesi kila kitu kupikia kwa sababu gesi kwanza ni kadogo, masufuria yangu ni makubwa kuanzia kilo 10, utaliwekaje kwenye jiko la gesi? Kingine, matumizi ya gesi yana kosti. Mi napika kuanzia asubuhi hadi jioni, unapika. Ina maana ukitumia gesi, gesi yenyewe inaweza kumaliza hata siku 2 ambayo itakuwa ni gharama kubwa.
Kuna wananchi ambao wanalalamika, wanasema haya majiko ya gesi ni madogo kwa sababu familia ni kubwa, majiko ya umeme ni madogo, yanafaa kwa familia ndogo, kwa familia kubwa haifai, sababu anakuwa mtu anapikia hata watu 20, watu 15, unakuta yale majiko yanaonekana ni madogo. Kuna mafundi wapo ambao wanatengeneza hayo majiko, mtu anaweza kukutengenezea sasa kulingana na mahitaji yako. Kuna wale wachoma nyama nao wanasema wao nini kwamba hawezi kuchoma nyama kwenye gesi kwa sababu gesi ni joto kali, nyama itaungua.
Mji wa Bariadi ambao kwa takwimu za miti za mwaka 2013 kulikuwa na ekari 323.2 za misitu, lakini hadi leo ekari 56 zimeteketea kutokana na ukataji wa miti kwa ajili ya kuni na mkaa na hata maendeleo ya makazi.
Wananchi waendelee kutumia majiko ya nishati safi. Kuna hata mingine yanayotumia gesi lakini kwa kiwango kidogo. Kuna makampuni ambayo wanatengeneza jiko ambalo linakuwa limetengenezwa namna ambayo linakuwa limezibwa kiasi kwamba hakuna joto lolote linalopotea. Kwa hiyo unaikuta gesi inatumika kwa kiwango kidogo.
Bado jitihada zaidi zinaendelea ikiwa ni pamoja na kampeni ya upandaji miti, huku wawekezaji zaidi wakitakiwa kuongezeka ili kurahisisha upatikanaji wa majiko ya gesi yenye ukubwa zaidi. Kutoka wilayani Bariadi mkoani Simiyu, mimi Chanuo Sada Almasi, Jambo la Leo.
Na ukipika wali kwenye gesi ladha haipo eh?
Namna uko vizuri.
Iko vizuri.
Yes.
Na kwa hii tu ni mtazamo.
Ndio ambaye ana sufuria kubwa.
Alitoshi.
Unajua sasa kuna mbinu nyingi sana zinabuniwa kwa wale ambao nazungumzia mamalishe. Unaweza ukachukua gesi yako lakini ukajua namna ambavyo unaweza ukaipitisha katika yale majiko ya chuma ambayo yanawekwa yanasimamishwa. Kwa hiyo hata ukiwa na sufuria kubwa kiasi gani unaweza ukapika chakula chako. Na uzuri wa gesi ni haraka sana.
Haraka.
Lakini pia una save afya yako kutokana na ule moshi ambao unatokana na kuni, sijui mkaa. Gesi ni salama zaidi.
Lakini pia inasaidia katika kuendelea kulinda mazingira. Haya, jambo la kimataifa, wakati Israeli ikizidisha mashambulizi katika mji wa Gaza, kundi la Hamas limesema liko tayari kwa makubaliano ya kusitisha mapigano na Israeli katika ukanda wa Gaza. Hamas imesema bado inasubiri majibu kutoka Tel Aviv juu ya pendekezo lililowasilishwa na wapatanishi wa kimataifa. Israeli imeendelea kusisitiza masharti yake kuwa makubaliano yoyote ya kusitisha mapigano yanapaswa kuambatana na kuachiliwa kwa mateka wote walioko mikononi mwa Hamas pamoja na kundi hilo kusalimisha silaha, huku waziri wa ulinzi wa nchi hiyo Israel Katz akipuuza maneno ya Hamas akisema Hamas inaendelea kudanganya na kutoa maneno matupu. Hamas kwa upande wake imesema iko tayari kufanya makubaliano ya kubadilishana wafungwa, ikiwemo kuachia huru mateka wote wa Israel walio mikononi mwao kwa masharti ya kuachiwa idadi itakayokubaliwa ya wafungwa wa Kipalestina wanaoshikiliwa na Israel.
Na jambo la kimichezo, Naomi Osaka, nyota mwenye enzi mpya kwenye dunia ya tennis, ameweka kurudi katika nusu fainali ya US Open 2025 Jumanne baada ya kushinda kwa seti mbili, seti ya 6-4 na 7-6 dhidi ya Karolina Muchova. Ushindi huu unaashiria mafanikio makubwa katika kurudi kwake, ikiwa ni mara ya kwanza kufuzu nusu fainali tangu kuwa mama baada ya mapumziko yake ya uzazi. Osaka sasa ameongeza rekodi yake kuwa 5-0 kwa kufanikiwa kufuzu fainali za Grand Slam kila alipofika hatua ya robo fainali, jambo ambalo linaonyesha ufanisi wake miongoni mwa wachezaji bora wanapofika katika hatua hiyo. Katika hatua inayofuata, Osaka anatarajia kukabiliana na Amanda Anisimova katika nusu fainali, mechi itakayofanyika siku ya Alhamis.
Okay. Baada ya kutoka wapi?
Kwenye mapumziko yake ya uzazi. Ama ulisikiaje?
Nilisikia ila kwa sijaelewa vizuri.
Nusu fainali anacheza na Amanda.
Unataka niulize Amanda gani au?
Sio huyu anayetafutwa na Zuchu.
Hapo nimeelewa.
Okay, tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Tuko vizuri.
Haya, hivyo ndivyo ambavyo tunatamatisha jambo la leo la Septemba 4 mwaka 2025. Kwa niaba ya wote waliofanikisha, mimi ni Esther Chilato.
Mimi ni Mina Yusuf.
Uwe na wakati mwema.